Ladies and gentlemen, your TV experience just got more real. This is Jalango with the Money. Let's make some cash and have loads of fun. Hosted by the Super MC, Super Comedian Jalango.
Are you ready to make some money? Are you ready with your business ideas? Do we have some talents in this building? Are you ready to take this to the next level? Ladies and gentlemen, watu wenye wako nyumbani karibuni sana. Watu wa Turkana karibuni sana. Watu wa Kinango, watu wa Kwale, watu wa Migori, watu wa Homa Bay, watu wa Nyeri, watu wa Karatina, kila mtu, wherever you're watching, you are right on time for Jalango with A. The only show that gives the youth of this country a chance to showcase what they can do. Talent, entrepreneurship, just waiting for that one chance, that one chance, and that one chance you can just find it here on Jalango with A. And to start us off one more time, put your hands together for the amazing Pillar Dancers. Twende kazi. DJ Captain. Twende, twende kazi.
Hey, Rick Man, I love to see the girls when them a wine fast and non-stop it. What's when them have the big bumper in the way with a black up traffic. I love to see the girls when them a wine fast and non-stop it. Girl, put your big bumper in the way and block the traffic. Turbo wine, turbo wine, turbo wine, turbo wine, turbo wine, you feel the turbo wine. Turbo wine, turbo wine, turbo wine, turbo wine, turbo wine, you feel the turbo wine.
Yeah, drop, drop, drop it, drop, drop, drop it, drop, drop.
Singing it. All girls hold tight and all man go easy. Huh. Girls are dancing slow. Music's playing. Oh. And everything nice. No bad feelings, no bad vibes. No problems, all smiles. Everything is nice. Are you ready to go? No. Do you wanna leave? No. I love the music. Whoa, whoa, hey, are you ready to go home? No. Do you wanna
Oh!
I love the music?
Oh! Wapi makofi? Let's do this. Oh! Oh, oh, oh.
People moving, oh, baseline grooving.
Wapi makofi?
I tell them everything nice, no bad feelings.
Wapi makofi yao? Wapi makofi yao? That's what we do here. Hiyo ndio vile si ufanya hapa. If you believe you have great talent, you can dance, you can act, you can sing. The one show that will give you the chance and the platform to showcase what you can do is Jalango with A. And apart from just giving you money, we get a chance to learn and just have a quick chance to earn some quick money with us. Are you ready? Are you ready? Let me see your card so that we can start this very quickly. Wapi kadi? Wapi kadi? What? Anione watu wenye wako kadi. What? Let's see who gets the chance to get on the hit. The hit.
This is The Heat on Jalango with the Money.
10 questions that gives you 10,000 Kenya shillings. Give me number 058. Number 58. Wapi makofi yake? Thank you so much. Twende kazi. Twende. Yeah. Pele, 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 hey. Kiuno unazunguka kama belt ya viti. Thank you so much for joining us on Jalango with A. Let's do this. Unaitwa nani kutoka wapi?
Naitwa Kennedy Mutulu kutoka Kariakoo.
Kennedy Mutulu kutoka?
Kariakoo.
Watu wa Kariakoo muko? Kariakoo, Ziwani, kila pahali, we give you a chance here to walk away with money. Uko tayari kwa pesa?
Yeah.
Tumhesabie?
Umewahi shika pesa kama hiyo, si ndio?
Yeah.
Eh?
Yeah.
Wapi huko? Wapi huko? School fees, si ndio? Yaani kila mtu hapa tangu ashike 10,000 ni school. Kaa chini, kaa chini. Relax ndio maswali zikuje zikiingia paka kwa kichwa hadi kwa magoti. Sambamba. Ka, ka, ka. Ehe, are you ready?
Yeah.
Good. Question number 1. Have you been?
I've been fine.
You're fine. Where are you from?
I'm from Kariakoo.
And what's your name?
I'm Kennedy Mutulu.
What was the first question I asked you? For 1,000. What was the first question I asked you?
How have I been?
How have you been? Wapi makofi yake for 1,000 Kenya shillings? Ingiza thao kwa mfuko. Ingiza, wacha kutetemeka. Unatetemeka. Changani mbaya. Changani mbaya. Changani mbaya. Isipokuwa huyu ameokoka, anakunywa divai, divai. Are you ready?
Yeah.
Good. His name was Jomo Kenyatta. He was the father of our beloved president Uhuru Muigai Kenyatta. Uhuru Muigai has 3 children, Ngina Kenyatta, Jaba Kenyatta, and Hu Kenyatta. Shh. Wacha kuangalia microphone. Jibu haiko kwa microphone. Letter. His name is Jomo Kenyatta. His last name. Uko tayari tuendelee?
Yeah.
Name Ocampo 6. Name the Ocampo 6. The 6 people who are in Ocampo's list. Eh?
Uhuru Kenyatta,
Uhuru Kenyatta, my president.
William Ruto.
William Ruto, number 2.
We have Arap Sang.
Arap Sang, number 3.
We have this journalist.
Eh? This journalist ni Sangu, shamsema. Nipe thao, nipe thao, nipe thao, nipe thao. Nipe thao. Mnawajua? We have Uhuru Kenyatta, William Ruto, Arap Sang. Thank you so much. Wewe ni Mkenya?
Yeah.
Wewe ni Mkenya?
Yeah.
Which holiday is celebrated on the 20th of October? It used to be Kenyatta Day, now it's called what? Wacha kuangalia.
Mashujaa Day.
Eh? Sauti.
Mashujaa Day.
Mashujaa Day, leta. Thao ni yako, ingiza kwa mfuko. Mashujaa Day. Uko sawa? Tuendelee ama tusiendelee?
Tuendelee.
Tuendelee. Another very, very simple question. Saba Saba is an official holiday in which country? Saba Saba is an official holiday in which country?
In Kenya.
In Kenya, Saba Saba is not an official holiday. Saba Saba is an official holiday in which country? Tanzania. Thank you so much. How many provinces do we have in Kenya? How many provinces do we have in Kenya?
47 provinces.
47 provinces. We have 47 counties, but we don't have provinces. Letter thou. Maswali rahisi, si ndio? Good stuff. Umebaki na ngapi? 1, 2, 3. Relax, relax. Wacha kutetemeka. Do you know years numbers? Good. In which year did Nokia launch their first iPhone? Shh. In which year did Nokia, given the fact that Nokia's first phone was made in 1964, in which year did Nokia launch their first iPhone?
1974.
1974. Let a thou. Sasa Nokia wana launch aje iPhone? Relax na usikie maswali. And we get to that exciting time where I give somebody a chance to ask them a question. And if they answer, it's a very nice, good, sweet segment. Uko nyuma, wewe kuja.
Niko na swali moja. MP humaanisha aje?
The Member of Parliament.
Member of Parliament. Thank you so much. Weka thao kwa mfuko. Wacha kutetemeka, wacha kutetemeka. Thank you, thank you so much. Umetoka na pesa ngapi tuhesabu na wewe? 1, 2, 3, 4. Thank you so much. Ameenda nyumbani na 4,000. And we were in the streets and we were giving quick challenges. Kuna watu waliambiwa wasimame na waimbe national anthem kama huyu hapa. Second verse ya national anthem ni? Second verse, second verse. Second verse of the national anthem. Umekuwa ukijichangamka. Na English. For 10,000. Boss, second verse of the national anthem for 10,000. Umekuwa ukiinua mkono hapa sana.
Na tuijenge.
Thank you so much. That is what has been happening in the street. Tunapatia watu chance ya kuimba national anthem. Wakule pesa. Tunakutana na watu, we are telling people very, very quick challenges. Kama huyo jamaa haezi imba the national anthem. Ndio, can you give us the Lord's Prayer? The Lord's Prayer. Our Father.
Our Father who art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses as we forgive those who trespass against us. Lead us not into temptation, but deliver us from evil. For thy is thy kingdom, the power, and the glory forever and ever. Amen.
Huyu inakaa ni mtoto wa pastor. Baba yako ni pastor? Wacha nikukulishe thao mbili. Kulaga pesa pole pole. And we move to the next very exciting chance. This is the street money on Jalango with the. Thank you so much.
This is Street Money on Jalango with the Money. It's Street Money. It's Street Money. Quick challenges, quick cash. Quick dares, easy money.
Na leo niko na huzuni sana. Kausingizi leo kalinidanganyililia, nikahata misa ya asubuhi, ya saa 6 na ya saa 10. Kwa hivyo leo sijasikia neno. Leo neno imenipita. Kwa hivyo nataka kutafuta ule mtu ambaye atatupatia neno, ule mtu ambaye atatuhubiria, na akituhubiria sisi wote tusikie tumeguzwa, anaenda nyumbani na elfu ngapi? 2,000. Kipindi ni Jalango with the Money na segment ni Street Money. Tunapeana pesa tu hivi hivi kwa street kwa ule mtu ambaye ataweza kupata challenge zetu. Wacha tuone kama kuna mtu ako tayari. Nani uko tayari? Dadi, vipi? Uko tayari? Hauko tayari? Asante sana. Huyu mzee yuko tayari, na nikimwangalia hivi naona huyu ni mchungaji. Kwa hivyo ameangukia tu thao mbili kufanya ile kitu anajua kufanya. Haya, shika thao mbili uweke kwanza kwa mfuko usikie joto yake, ndio mahubiri ianze kutoka vizuri, si ndio? Haya, simama pale, wananchi wako tayari, wanangoja kusikia neno.
Haya, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Samuel Moshiri, nimeokoka. Yesu Kristo ni Bwana, ni mlinzi wa maisha yangu. Bwana asifiwe. Nataka tuseme amen. Biblia inasema ya kwamba katika Genesis ama Mwanzo mstari chapter 1 verse 1 inasema hivi: hapo mwanzo kulikuwa na neno. Bwana asifiwe. Hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Bwana asifiwe. Nataka tu kukwambia kuhusu hapo mwanzo. Nataka kukuuliza siku ya leo, unapoanza siku yako, unaanza na nini? Bwana asifiwe. Biblia inasema ya kwamba hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ningetaka kukwambia kwamba siku ya leo ni afadhali siku yako ungeanza na Mungu. Haleluya. Mambo yako unapoanza uanza na Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Sijui ni jambo gani ambalo umeona ni ngumu.
Labda haukuanza na Mungu. Ningetaka urudi pale mwanzo uanze tena hilo jambo na Mungu, na Mungu wetu atakubariki. Mbarikiwe sana na Mungu awatende mema. Amen. Kila mtu aseme amen.
Wapi makofi ya mhubiri?
Amen.
Haya, haya. Hapo sasa ndio mimi naingilia. Unajua hapa ni Kiambu County. Kwa hivyo nataka nimalizie na kawimbo kamoja, nione hata kama mimi nitatoka na kakitu. Ndugu, nisaidie hiyo kofia kidogo. Toa ndugu, toa dada, toa ndugu, toa dada. Ulicho nacho wewe, Bwana anakuona. Toa ndugu, toa dada, toa ndugu, ulicho nacho wewe. Sasa hii tutagawana na mwenye kikapu, mmoja akule 10, mwingine akule mbao. Na kwa sababu mimi ndio nimefanya kazi, nitakula mbao na yeye akule 10. Kipindi ni Jalango with the Money na mimi ni wenyu Man Ndoch. Haya, wapi mwenye kofia?
This is Jalango with the Money. This is Jalango with the Money.
Oh, I'm telling you. It's a party in here. Every other single day, it's a big party going on this side. Watu hey, hey, munafanya na katika, na katika. Wow. This is also the show that gives the youth a chance to showcase what they can do in entrepreneurship, just what you are waiting in that one simple chance. That one simple chance that the youth keep on asking for. Wanasema tu, nikipatiwa chance moja tu, just one that chance, I'll be able to showcase what I can do. And this is why we have Entrepreneur of the Week. And if you're watching back at home and you have a chance to employ some of these youth, listen to some of their ideas, offer internship for them, this is the chance for you to showcase and be part of the next big generation. Tuko tayari? Can we do this? Let me see the people coming up here. DJ Kamjo, twende kazi.
Entrepreneur of the Week on Jalango with the Money.
May I please have number 24? Number 24, where are you? Number 24, please come here and share with us your business idea. And as we have number 24 coming and walking up, let's see the next person coming on stage. Wacha tuone ni nani mwingine. Number 24, where are you? Let's see. Number 15. Number 15 ako wapi? Asante sana. We spin. We spin one more time, right? One more person to come on board. Let me have number 92. Number 92, where are you? Number 92. Thank you so much. Karibu, karibu. What is your name? Where do you come from?
I'm Sospita Wekesa.
Sospita Wekesa.
H-Town ndio mtaa
H-Town, yani Huruma.
kabisa kabisa.
Kabisa. Let's introduce this other great guy.
Oh yes.
Mpatie microphone, jamani. Mpatie microphone. What's your name, my brother?
Mulatia Raphael,
Blacha Raphael. Unatoka wapi ndugu yangu?
Kitui County.
Kitui County. Mondo Savinya. Thank you so much. Unaitwa nani?
Eric Sang.
Nani?
Eric Sang.
Eric Sam kutoka wapi?
Oh, mtaani ni Lang'ata.
Lang'ata, watu wa ile muko. Thank you so much. This is very quickly. Everybody says that mimi nikipata do, nikipata do. Ukipata do leo 100,000 Kenya shillings, ungefanyia nini?
Okay, with 100,000 shillings nitabuy laptop. Haitapita 40K.
Ehe.
Yeah, and then nitakuwa nafanya graphics and printing and stuff.
Okay, we unajua uko poa graphics. So what you only need is a laptop.
Yeah, a laptop, not more than 40K.
Well, 40K.
Bora.
Alafu ile 60,000 imebaki.
Yeah, hiyo ndo ndabuy maybe printer and then hizo paper za ku draw.
stuff and printing. And then,
Asante sana. This guy wants to get a laptop 40,000, the 60,000, anunue nayo printer, alafu aanze mambo ya kuprint kwa sababu is good in graphics, si ndio? Ni hivyo?
yeah.
Okay, asante sana. Mondo Savinya, watindata, watinda nesa, nesa pio.
Nesa muno. Yeah. Nesa vyu.
Apart from kufungua pahali ya kutengeneza tile ya gari, 100,000 Kenya shillings kwa mkono pap,
Yeah.
utafanya nayo nini?
Nikipatiwa hizo pesa,
Mbona Wakamba wote sauti yao kwa ndogo?
la si hivyo, si hivyo.
Ni maji, ni maji.
Si hivyo.
Ehe.
Naweza kubuy plastic seats.
Ati?
Naweza nunua hizi viti vya plastic.
Piti pla pla.
Viti vya plastic.
Ehe.
Then unajua kuna kuwa na events nyingi zinaendelea.
Events mingi zinaendelea.
Kama kuna harusi mahali, kama kuna public holidays,
Ehe. Ehe. Matanga.
ndio.
Hizo.
Yeah.
Harambee.
Ndio, naweza kuwa
Sasa utakuwa unapatiana viti.
ya na,
Kiti moja mtu apatianaga na pesa ngapi?
50 hivi.
50.
Yeah.
Bas, thank you, thank you so much. Wapi makofi ya Mondo Savinya? Wekesa, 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 wekesa. Meluya, meluya.
Yes.
100,000 Kenya shillings in your hands. Utafanya nao nini?
Okay, for 100,000 nitafungua kampuni.
Kampuni.
Yes.
Ehe.
Let me say nitaanza yani ile kampuni ya ku recycle zile perishable goods like nyanya.
Ehe. Ehe.
Unajua nyanya mingi huwa zinatupwa sana. Ukiendapo Gikomba unaweza pata nyanya zimetupwa. So naweza anza kuzitengeneza, yani kuzi add value to add value. Then for that kwa hiyo kampuni yangu with 100,000 nitaajiri wale vijana. Ujue hii Kenya kuna vijana wale hawana ma certificate, so they are not considered because they don't have certificate. So for that nitawapatia opportunities ya kufanya kazi.
Thank you. So we've had the three of them. Our brother from Langata says he will buy a laptop, atengeneze ma graphics, aanze kuprint ma t-shirts na kila mtu. Then we have our brother from Ukambani kwenyewe, him yake ni simple kabisa, amesema kuwa atanunua plastic seats na kuya hire out kwa different, different functions, si ndio? Then we have our brother here amesema kuwa atanunua atafungua kampuni ya kurecycle nyanya zenye zimeharibika. Thank you so much. Watu wangapi wanasema 5000 iende Lang'ata? 5000 iende Lang'ata kwa printer. 5000. Okay. Watu wangapi? 5000. Ah, no, wacha tujaribu hapa. 5000 hapa. Oh, wamesema uende ukule nyanya.
Unajua Waluhya wanapenda salamu.
Ah, umesema okay, basi salamia watu haraka basi.
Oh, wanasema Waluhya wanapenda salamu.
Ehe.
Sasa nasalimia watu wote wale wako Kitale huko, Bungoma huko, Kakamega, Vihiga.
Watu wangapi wanasema 5000 kwa huyu jamaa? Okay. Basi yako pia ni thao. Enda ununue laptop. Ongeza 39, ongeza 39. Ongeza 39 uchukue laptop. And now 5,000 Kenya shillings. Let's count with him. Thank you, thank you, thank you so much. Wapi makofi yake? Thank you, thank you so much. And we were still on the street and we were the quickest spender. We gave somebody 10,000 Kenya shillings to spend in 5 minutes. In 5 minutes only. This is the quickest spender on Jalango With The. We will be right back.
The fastest spender on Jalango with the Money.
Tuko hapa Kiambu County bado. Leo tunataka kuchapiwa kamayai Tukule kama yai ni kaboiro, umeweka kashubari, umeweka firifiri. Umeweka firifiri, eh? Hapa tunapenda ya firifiri. Sasa tunataka kuona kama watu wa Kiambu wataweza kutumia pesa. Bado niko na pesa farifari, niko na kamayai kanashoma. Haya, bado niko na haya. Haya, niko na mafesa hapa, mafesa ndio hizi. Wacha nimalize kukula kama yai kaboiro, halafu tuone kama kuna mtu ako tayari kutumia 10,000 kwa dakika 5. Kipindi ni Jalango with the Money na mimi ni wenyu Man Ndoch. Watu wa Kiambu mko tayari? Nani ako tayari? Mimi naona huyu mama, usitoroke. Kai, ona huyu anatoroka. Uko tayari? We unatoka wapi? Kiambu. Kiambu wapi?
Kiambu town.
Kiambu town. Hata hao watu wanakujua?
Eh.
Eh?
Eh.
Oh, kwa hivyo hawatasema tumekuja na kura ya kutoka Tharaka Nithi.
Eh.
Wewe ni mtu wa Kiambu. Shika hapa. Elfu ngapi? Unaona hii posti ya stima mahali iko? Mimi nataka kutoka hapa uteremke mpaka huko huko kwa nyama. Lakini lazima ununue kitu moja moja. Sawa sawa. Dakika 5 imeanza sasa.
Miti 10.
Mkuja kuja. Kitu moja moja. Na unaacha unachukua change.
Soda crate moja.
Chukua change. Mtolee soda kireti moja. Dakika imebaki 4.
Ah, huyu ndangĩka.
Itisha pesa tuendelee basi kama unaona na.
Leta pesa, hebu leta hiyo pesa.
Haya. Dakika imebaki 3.5.
Haya.
Haya, tunaendelea.
Mero nyingĩ cia matano matano.
Kila kitu ni moja moja. Kama ni hii hapo ni moja, sio mzigo, moja tu. Kitu ni moja moja. Dakika imebaki 1.5.
Inanathi, inanathi.
Haya, chukua change, chukua change.
Ĩciathira hii.
Haya, sekunde imebaki 10. Dakika zimeisha. Dakika imeisha. Dakika 5 imeisha. Dakika 5 imeisha. Dakika 5 imeisha. Hii ni pesa ngapi?
Hii ni 15.
Tuendelee basi. Mpatie change. Haya. Wakati uliisha, wakati uliisha. Sasa ni change. Tunaenda tukichukua change, tukichukua mali yetu. Haya. Hii paipai 150.
150.
150 plus. Hii mandizi 100. 100 plus. Haya, mchele 250. Vishori 250 plus. Haya, hiyo 500, 500 plus.
500.
Haka
50.
50. 50 plus. Epo 40. Epo za huku sio mchezo, ni za 40. Kakitunguu saumu haka 50. Hapa hakuna kitu ya chini ya 50 plus. Beetroot, beetroot 20. 20. Machungwa 10 plus 20.
10. 20.
Kadamu haka ni kazuri sana, haka kanaongeza damu. Haya, kadamu 20 plus. Kama yai hamkuwa na tray, hamkuwa
Hangeweza kuchukua.
25. Angechukua tray hiyo plus. Imeisha. Kasaumu 20. Haya, hiyo ni haya. Kuna ka fashion, kuna ka fashion fruit. Ka fashion fruit karibu kasahaulike. Ka fashion fruit. Ka fashion fruit ni ngapi? 10 plus 1495. Bado tunaenda kuchukua shopping, si ati tumemaliza, tuendelee. Soda ni kreti moja, hiyo inakuja ngapi? 720. 720. Maziwa alikuwa amechukia, ongeza maziwa ni moja tu, kila kitu ni moja moja. Umeweka 50. Keki ziko wapi? Ngapi? 830. Haya, tupe change, tupe change.
Kwa hivyo hapo umeanza kutumia 830, 830. Tupatie change sasa. Kwa hii duka ya kwanza tumetumia 830, si ndio? 830. Kwa ile duka ya matunda hapa tumetumia 1495. Kwa hivyo hiyo ukiongeza na 830 inakuwa 2300. Viatu nazo alinunua 1800, si ndio? 1800. Hiyo yote inakuwa 4125. Sasa mimi nataka unipatie change yangu, si ndio? Change yangu ukitoa kwa 10,000 ni 5875. 5875. Hiyo ndio change yangu, si ndio? Angalia pale useme kipindi ni Jalango with the Money.
Kipindi ni Jalango with Money.
Haya. Na segment inaitwa Fastest Spender. Sema fastest spender.
Fastest spender.
Na huyu anaweza enda fast. Simeona ile mbio ametutoa. Haya, tuko hapa Kiambu County, tutaendelea kutembea, kaa macho, wacha tuendelee tuone kama nitakula kama matunda kamoja kawili, hata kasoda nadhani haezi kosa kunipatia kamoja kamasho, si ndio? Kipindi ni Jalango with the Money na mimi ni wenyu Mandoch. Kaa macho wewe.
This is Jalango with the Money. This is Jalango with the Money.
Thank you so much. The people watching us at home, we are having fun. This is the only show that still gives the youth a round of applause for us. Wapi makofi. I'm telling you, this is the show that gives the opportunity to the youth to showcase what they can do. And now we want to move to our next segment, and it's called Next on Stage.
This is Next on Stage on Jalango with the Money. Show us your talent.
What's your name?
Beryl.
What's your talent?
Singing.
You sing?
Yeah.
You sure?
Yeah.
What are you going to sing today?
I'm going to sing Hallelujah by Alexandra Burke.
All right. Okay. Shh. This is a song you keep quiet. Nyamazeni tusikie. Alexander Burke, singing Alexander Burke. Put your hands together for Nani?
Beryl.
Beryl. Wacha tusikie.
How there was a secret chord that David played and it pleased the Lord. You don't really care for music, do ya? Well, it goes like this: the fourth, the fifth, the minor fall and the major lift, the baffled king composing hallelujah. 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 Hallelujah.
Now, that's what I call talent. Have you recorded any song?
I've recorded 7 songs, but I've not finished the payment in the recording studio.
All right. How much is the payment? How much is the payment? How much is the payment?
The payment is 40K.
Uh-huh.
Yeah.
So how much do you want me to give you? How much do you want to be given?
50K.
So through Jalango with the Money, we'll pay half of that. We'll give her 20,000 for you.
Thank you.
Our team will contact you, will tell you how they will help you get your songs out of the studio. Sindio?
Yeah.
Wapi makofi yake.
Thank you.
Next on stage is the chance that everybody gets here to showcase what they can be able to do. And today we get one of the greatest entrepreneurs, a youth already doing something for themselves. Put your hands together for the art man himself. His name is Philip. Wapi makofi ya Philip? Philip. Philip uko wapi? Philip uko wapi? Philip uko wapi? Beautiful, beautiful, beautiful. Your kind of art is called what?
Mosaic or collective art.
Mosaic or collective art.
Yeah.
Where do you do your trade? Unatengeneza hizi vitu wapi?
Mi huishi Kasarani, mi hutengenezea huko.
Kasarani.
Yeah.
All right. How much does this cost?
700.
700 shillings.
Yeah.
Wow. 700 bob. Sindio? He's a youth who is already doing something. Unaziuzaga wapi?
My area of work is Donholm.
Donholm.
Yeah.
Donholm.
Yeah.
Wow. So today, let me pick someone, let me pick someone, let me pick someone. Please come, come. Wewe panda hapa juu, panda hapa juu. Karibu sana. So today we are going to give this lady this one. Umesema ni 700. So we'll give this lady this one.
Yeah, 700.
How do you feel?
Nice.
Do you like it?
Yeah.
Wow, thank you so much. Wapi makofi yake? Thank you so much.
Yeah, welcome.
Na jama moja pia pate art moja pale. Jama moja pale nyuma. Weka, kuja, kuja, kuja. So that we can start promoting. What can you tell the youths back at home who are watu tu wamekaa tu, mambo tu ni kukaa mtaani na mogoka? Do you like it?
Okay, my message.
Uko na keja? Ama bado unaishi kwa mama yako? Ulishama? Kabisa. Thank you so much. Welcome.
Okay, my word to the youth, it's simple. Do what interests you. Find something you can do.
Do.
Anything, so long as it's not stealing. Kula jasho yako.
Thank you.
Yeah.
Thank you. Thank you so much. A round of applause for the amazing Philip.
Thank you too.
If you are back there at home and you're already doing something for yourself and you want to use it to encourage this great audience in here, please just follow us on Facebook at Jalango with the Money or on Twitter at KTNJWM Show, so that we'll give you a chance to showcase what you already doing. Sindio? Thank you. Thank you so much. Anything that you want to add? Ya mwisho?
Okay, I would like to give my number. Anyone who is interested in the product.
Anybody who is interested in this amazing piece of work, this amazing piece of work, you can get in touch. You can get in touch with Philip on what number, Philip?
0789
0789 74 29 24.
74 29 24. Yeah.
That is what again?
0789 74 29 24.
0789 74 29 24.
Yeah.
Please support this great guy who is already doing something. Sindio? Thank you. Thank you so much, Philip.
Thank you too.
We appreciate you.
I appreciate it.
Asante sana. Asante sana. Asante sana. That is why we do it here, giving people a chance to showcase what they can do. And also, this is the show that gives you a chance to meet your celebrities, already established celebrities and guys who are just starting up this other day. Unasikiaga nasema, mimi mwanake, usiku nitalala, mbele zake Maulana, sote tuko sawa. Put your hands together for the amazing Benachi. Twende kazi. Twende kazi.
Weka mkono hapa hivi.
Mkono.
Twende. Fanya hivi. Fanya hivi. Mwanake. Weka mkono. Benachi. Yule mwanamke alivyoguza vazi lako akapona baada ya kuvuja damu. Yule mwanamke alivyoguza vazi lako akapona baada ya kuvuja damu. Nami kwa imani nataka guza vazi lako, usinipite unapozuru wengine. Nami kwa imani nataka guza vazi lako.
Pull out. Pull out it. Wapi makofi ya Benachi? This is the show that gives you a chance to meet your already established artist and your artists who are just starting up. Benachi, hii ni ngoma yako ya pili.
Hii ni ngoma yangu ya pili, inajulikana kama Nitembelee.
Inaitwa? This is your first year in the music industry.
Second year.
Second year.
Yeah.
Ngoma ya kwanza ilikuwa ni gani?
Ngoma ya kwanza actually ilikuwa inajulikana kama Nifinyange.
Ndio.
In English inamaanisha mold.
Mold Me.
Nilikuwa naambia God anifinyange, animake venye nataka mimi nikuwe.
Ehe.
Cause ilikuwa the first time naingia kwa ministry, nisije nika preach water na kumbe na kunywa wine.
Ndio. Aha.
Ehe.
Sasa wewe preach water na unakunywa water. Una preach water na unakunywa water.
Water, water.
Water, water.
Ndio hiyo.
How was Mwanake with Kaberere? How was it working with the late Kaberere?
Oh, ilikuwa privilege kwangu sana.
Ehe.
That was like my dad.
kwa hii ministry. He was there for me, kuniguide, kunionyesha kenye nafaa kufanya poa na mbaya, unajua.
How does it take for you to make that big step?
Kuna wasi ufikiria ukianza mziki ama ukianza ile kitu unafanya itakuchukua maybe 10 years, 8 years ama 5 years, si ndio? Lakini hapana. It doesn't matter venye utaanza ama penye itakufikisha, ni ukiweka God mbele, ukuwe determined kwa kenye unafanya, uko tu na commitment kwa kitu unafanya, inaweza kuchukua hata 2 months kwa that big person. Haitachukua hizo years zenye watu kuambia ati, budo umeanza mziki sahi ama umeanza talent yako ya kuwa maybe unatengeneza vitu kama ule msee alikuwa anatengeneza ndio ufike penye umefika. Hapana. Ukiweka tu God mbele, ukuwe determined na focus kwa kenye unataka, utafika hapo.
Thank you so much. And closing the show this evening is Amazing Benachi, one of the top gospel artists in the country, singing one of his biggest, biggest hit, featuring the late Kaberere. This one is called Mwanake. Follow us on Facebook at Jalango with the Money or on Twitter at KTNJWM Show. And also remember to put the hashtag Jalango with the Money. Taking you back to DJ Kamjo playing Mwanake.
DJ, weka mkono hapa sasa.
Twende kazi.
Twende. Fanya hivi.
Let's do this.
Benachi. Sawa sawa. Sawa sawa. Mimi mwana. Twende. Usinione nimechakaa, unitilie dharau. Twende. Mimi binadamu, umesahau. Unaishi kwa dhamani, ninaishi kwa imani. Mbele zako mimi sina haki, mbele zake mimi mwenye hadhi. Fahamu kuwa Mola ndiye aliyeniumba mimi na wewe. Fahamu kuwa Mola ndiye alini. Weka mkono hivi, weka mkono. Mimi mwanake,
Usiku nitalala,
mbele zake Maulana,
sote tuko sawa.
Mimi mwanake,
Usiku nitalala,
mbele zake